Nimezaliwa na tumbo moja, kwamba unaning'ang'ania tuko damu moja. Nisikilize nikwambie we Mapembe, nimesha kukataza, sitaki mazoea na mme wangu wala na mimi, umenielewa? Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia maisha yangu. Mimi na wewe hatujatoka tumbo moja, umesikia? Mimi sio dada yako wala mamako mzazi, kwamba nilienda leba nikalia nikakema nikakutoa wewe. Na katika maisha yako wewe, futa kabisa kwenye kompyuta yako kama ulishawahi kudeti na mtu kama mimi Lazia. Sijui unanielewa vizuri wewe? Unanielewa? Sijui unanielewa vizuri? Na ukome kumfuatilia mume wangu dadio. Koma uenda naye.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba. Oh, dada wa ba.
Hapa sawa.
Au ni zile.
Basi jua.
Feti, binafsi na enjoy sana kuwa na wewe.
Abe. Kweli.
Yeah.
Hata mimi nimefurahi pia mpenzi wangu.
Yaani kuna muda nawaza kwa nini hatukujuana mapema.
Umeanza we baba we. Maana wewe.
Kweli eti.
Hata mimi nafurahi pia jamani.
Nadhani mimi nikuache.
Mbona haraka hivyo jamani?
Ah, nataka niende huko nyumbani. Kuna mtoto nimemwacha peke yake.
Mtoto?
Yeah. Mama yake leo ni siku ya tatu haonekani nyumbani.
Wewe? Na huyo mtoto ana umri wa miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Pole sana rafiki yangu.
Asante.
Wewe nenda. Jioni baadaye baadaye nitakuja kumwangalia mtoto. Au wewe unasemaje?
Ani wewe?
Sitamwagiwa maji ya moto baba.
Sasa kumwagia nani wakati mama mtoto ashaondoka?
Je, kama amejificha ficha tu hapo angalie, je, huyu mbaba na ni mshangazi.
Hapana, atakuwa ashatutelekeza huyo.
Sweetheart.
Yes, ma'am.
Asante, nimeshiba.
Umeshiba. Sawa. Sasa nilikwambia ule, alafu then na mimi
Haya bwana, au ndo ule msemo tunaosikia.
ni kwamba
Utakula kwanza ndo ule au ule kwanza.
au ndo utakula.
Haya kipenzi changu.
Mapembe, ni wewe tena nyumbani kwangu?
Ni mimi, kwani wewe haunioni?
Hodi.
Oh, Feti. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Oh. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Niko poa.
Ah, umependeza.
Asante.
Sawa. Sasa nisubiri hapo, ngoja nilete viti tukae.
Haya.
Sawa.
Ni nani kakuelekeza nyumbani kwangu mimi?
Mimi napajua, mimi nilifuatilia nikapajua. Napajua vizuri sana tu.
Kwani wewe unachokitafuta nini hasa kwangu mimi?
Yaani mimi nimekuganda luba. Yaani mimi hapa sitoki. Unajua kabisa mimi Lazia nakupenda tena sana tu. Alafu wewe mimi leo naondoka na kijiji, naondoka na wewe.
Uondoke na mimi? Nisikilize nikwambie Mapembe. Nilishakwambia sikutaki, sikuhitaji, sikutamani. Mpende anayekupenda. Wewe vipi, mbona king'ang'a?
Yaani mimi hapa ndo nishakupenda sasa. Yaani umependwa na chizi. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Nimesha kung'ang'ania. Wewe Lazia unajua mavitu uliokuwa unanipa.
Kwa hiyo kipenzi, utaishije na huyu mtoto wakati ni mtoto wa kike?
Feti.
Abe.
Mimi nimewaza nimpeleke kwa mama.
Kwa mamako mzazi.
Nataka niende kijijini kwa mama. Nimpeleke kule nimwache huko aishi huko.
Ni wazo nzuri lakini kwa sababu ukiangalia ni mtoto wa kike huyo, huwezi ukamlea wewe. Kanaitwa kanani jina katoto kako?
Anaitwa Zahra.
Jina zuri kama yeye alivyo mzuri.
Kweli?
Au ndo tuseme kama amechukua uzuri wa babake.
Ah, kawaida tu.
Unajua usinichoshe. Halafu huu muda wote mume wangu anaweza kaingia hapa. Naomba utoke nyumbani kwangu kabla sijakufanya kitu chochote.
Mimi sitoki. Yaani mimi hapa sitoki, wewe ni uwe tu.
Naomba utoke. Toka jamani, toka nyumbani kwangu.
Sitoki, yaani mimi siendi popote.
Sima mtu mwenyewe akoje jamani? Ah! Hivi wewe ni mwanaume au nini? Umetumwa nyumbani kwangu, umekuja kuniharibia mji wangu wewe. Nasema ondoka basi, mume wangu akija hapa atakukata kichwa.
Penzi huyo. Chuma ya dadio hiyo. Mzee, wewe tena? Yaani umeona pilika zako za mtaani hazitoshi, umeamua unifuate na nyumbani, si ndio hivyo?
Mimi nimekuja kumchukua mke wangu Lazia. Wewe unawaje mke wangu? Nimekuja kumchukua mke wangu.
Sasa wewe naona unaniletea dharau nyumbani kwangu sasa. Yaani naona kubaliana na upuuzi. Wewe mshenzi unanifuata mpaka kwangu.
Wewe niguse sasa nikuonyeshe. Wewe kama ni gentleman niguse. Nikuofeke sasa hivi tu wewe wakakulaze.
Unakaa?
Msalimie.
Salimie mgeni.
Msalimie. Haya, njoo nikubebe.
Wewe. Nenda.
Kazuri, katulivu.
Ah, ndio hivyo. Naona nimeachiwa mwenyewe.
Hamna, tutamlea tu.
Kamekuwa kama kazawadi.
Ni kazuri. Leo nimeamua nishinde hapa, niwapikie, Ikifika jioni ndo naenda kazini kwangu.
Wacha. Ah, nadhani I hope mimi nitaenjoy.
Kweli.
Kama utashinda hapa kweli na utanipikia. Ni muda mrefu nimemisi kula chakula kilichopikwa na mwanamke.
Jali. Nitakupikia tena chakula kizuri. Utaenjoy mwenyewe.
Basi sawa.
Kwa hiyo unaleta jeuri huko kwangu alafu bado unaleta jeuri, si ndio hivyo?
Wewe niguse tu nikuonyeshe.
Nikuguse nini wewe? Sasa nisikilize vizuri. Unasikiliza Ngosha? Nitakutoa utumbo sasa hivi.
Wewe kama unaniua utanila nyama.
Na utakufa kweli, utakufa kwa sababu haiwezekani mimi nikuzuie kuja kwangu mazoea na mke wangu kwamba sitaki, alafu wewe unaendelea kuja nyumbani kwangu kwa sababu gani sasa?
Wewe yo.
Sasa leo nakupa onyo, nakwambieje Ngosha? Leo nakupa onyo. Ukirudia kukanyaga tena hapa Ngosha, nakwambieje? Nimekwambieje Ngosha?
Hodi.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu tupo.
Asante mama.
Karibu.
Sweetheart,
Yes, ma'am.
unajua nataka nikwambie nini?
Mm.
Yaani huwezi amini, yaani penzi lako tamu.
Oh.
Yaani huwa na enjoy kweli kipenzi changu.
Ah. Utaniua wewe. Ah. Yaani mimi mwenyewe penzi lako linakuwaga tamu zaidi ya asali. Sema nini? Aka kanyumba ulivyokajenga hivi na ya kwangu yani. Ah, nina nyumba nzuri zaidi. Akasijua nikapiga pigaje hata sikaelewi. Ah, nasema hapo inaita. Yes, hello. Nani huyo? Na? Okay. Huyo namfahamu. Ya, sawa. Mpatie milioni 2 huyo. Sawa. Lakini pia Sharifu akija hapo alikuwa anaijia pesa yake kesho, lakini kwa vile kesho naweza nikawa na mambo mengi nisiwepo kazini. Yeye akija utampatia 800,000 ili tumalizane naye kabisa huyo.
Mama, kama unavyoona hapa nimekuja na mjukuu wako, lakini huko nyumbani mambo sio mazuri. Ni siku ya tatu sasa mama yake haonekani nyumbani. Kwa kifupi tu, mama yake amemtelekeza mtoto na amenikimbia mimi. Sasa nikakaa nikawaza, huyu ni mtoto wa kike, ataweza vipi kuishi na mimi tu baba yake? Nikasema niende kwa mama nikazungumze naye na niweze kumwachia binti yangu amlee. Kwa hiyo mama, mimi nakuomba ubaki na huyu mjukuu wako hapa.
Nibaki mimi na binti yako. Lakini si mwanangu nilikwambia. Sikukwambia mwanzoni. Hukutaka kunielewa.
Sawa. Ah, pesa nyingine weka kwenye akaunti kama kawaida. Ah, sasa wewe unataka uweke wapi? Hapana, hapana. Mimi usinitumie pesa, na pesa za kutosha huku za kutumia. Yes. Okay, usijali. Sawa sawa. Poa. Na vyema.
Unagawa majukumu, si ndio?
Ya, vijana wanafanya kazi. Si unajua ukiwa na pesa lazima wawepo watu wa kuzibaiba pesa zako kidogo kidogo, lakini hilo huwezi ukazuia.
So utafanyaje biashara mwenyewe?
Ni kweli.
Ah, sawa, lakini mai sasa nilikuwa nafikiria hapa nikupige pamba fulani hivi moja kali matatizo. Sijui napendelea kuvaa nguo gani, vimini dela au mwendo kasi namna gani vipi?
Bahati nzuri yani mimi shape yangu haibagui.
Yeah. Kweli?
Yeah.
Ah, lakini nakuona una shape nzuri, umbo fulani hivi.
Wow.
Usitaniua na hiki kitabu.
Kila muda natakiwa baba ule.
Si utaniua wewe.
Nikakwambia kwamba yule mama sio wa kuoa. Kuna binti kwa Malima. Huyo binti ana tabia nzuri, lakini hukutaka kunielewa. Na ulivyokataa kunielewa, nami nikakuacha.
Ni kweli mama, lakini jaribu kuliangalia hili kwa upande mwingine. Maji yakishamwagika hayazoleki. Tujaribu kuangalia kwa wakati huu, huyu mtoto tunamsaidiaje? Mamangu, huyu ni mtoto wa kike, eh? Ataishi na mimi vipi mama? Nakuomba mamangu, jaribu kufikiria kwa kina, jaribu kuliangalia hili kwa uzito. Tumsaidie huyu binti mama. Nakuomba
Uongo mbaya, siwezi nikakudanganya. Huyu mtoto mimi siwezi nikamlea. Hukutaka kunielewa. Ungenielewa nilivyokuambia. Kwa Malima pale kuna binti mwenye maadili mazuri, lakini hukutaka kuniambia, yani hukutaka kunielewa kabisa. Ukawa unasonga mbele tu. Leo hii yamekufika, ndio anakuja mama, nataka nikuletee mtoto.
mamangu, mimi nakiri makosa. Ni kweli mamangu, nilikosea, lakini yaliyopita si ndwele. Tuangalie tunalimaliza hili vipi mamangu. Nakuomba sana, ukiniachia peke yangu huyu mtoto mimi simwezi.
Nakubwiriye jani nuremo kunyungwa, niwemera gotanga tanga. Niwemera gotama tamara kutyo. Ninkubura ati genda wa Malima omuyasha waye ana moyo, ana tabia ya kisi, ana moyo gwa kisi, nuremo kunyererwa. Olyanu gakukinga busubo kundubanya batima esi jichi ntakutula hata sukuna rumwe. Yajao.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua. Hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo. Angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi.